Utakapomiminiwa hii fresh anointing, kila ambacho kilikuwa hakizalishi kitaanza kuzalisha. Cheti chako ambacho kimelala dormant kitaanza kufanya kazi na kukuletea maisha. Biashara yako ambayo ilikuwa inalipa ada tu za watoto itaanza kukujengea nyumba. Lakini hali itaendelea kuwa hivyo hivyo kama hutapata mafuta. Ndugu zangu, niwaambie hivi, haya maisha sio marahisi. Sio marahisi. Na sio mikakati tu. Sio, mimi nakwambia, sio mikakati ya maisha. Mimi ni mwalimu wa maisha na nimeandika dira ya maisha. Ni ya muhimu sana. Uwe na elimu namna ya kupanga biashara yako, namna ya kuanzisha biashara yako, namna ya kutunza pesa yako. Lakini the miracles, miujiza iko kwenye upako. Mtu asikudanganye. Sio kazi tu ambazo unazifanya hizi. Sio kazi peke yake ndio inafanya nifanye ninayoyafanya. Sio. Tunao wengi tunaofanya nao kazi hawajafikia hata robot, na tumeanza nao kazi, wengine tumewakuta pale, wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sio ule mshahara unaoupata ndio unaweza kwamba uwe na mshahara mkubwa ndio uweze kufanya vitu. Sio. Sio faida kubwa peke yake kwenye biashara ndio inaweza ikabadilisha maisha yako kabisa ukawa mtu mwingine. Sio, mimi nakwambia, sio. Kuna kitu extra, na kitu extra hiko kwa watu wa Mungu ni upako. Fresh anointing. Utafanya kazi hizi za kawaida, za kawaida. Tutakuwa wote kwenye maua, lakini wewe unashangaa mambo yako yako vizuri, watoto wako wanasoma shule nzuri, wanamaliza, wanapata kazi hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuona hivi hivi. Wana jamani, huyu mtu jamani, watu wana bahati. Kaa na bahati yako. Kaa subiri hiyo bahati kama itakuja kukupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Anointing, upako. Hili somo ulitafute vizuri, ulielewe vizuri. Mimi ninavyokuambia, nimekuja hapa 2002, sina kitu, nimekuja na begi la chuo, begi la chuo. Sina mahali hapa kufikia, na nahifadhiwa kwa mtu kwenye nyumba ya watu. Pata mshahara wangu wa kwanza ndo natafuta nyumba ya kupanga. Lakini leo ni maisha mengine. Wangapi ambao wamekuja 2002 hapa Arusha? Wako hivyo wote? Sivyo. Anointing, upako.